Carbohydrate ni moja ya virutubisho muhimu sana katika miili yetu. Wewe jaribu kufikiria kwamba unapokuwa umeamka asubuhi, unakwenda kupata chai, au ukishapata chai unaondoka kwenda katika shughuli zako. Inapofika mchana unahisi njaa na unakosa nguvu kidogo, lakini ukienda ukipata chakula unajihisi umepata nguvu na unajikuta kwamba unaendelea na shughuli zako vizuri. Na hii kwa sehemu kubwa inakuwa inafanyiwa na carbohydrate. Kwa sababu carbohydrate kazi yake ni kupatia mwili nishati na nguvu kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali pamoja na kuupa joto mwili wako. Lakini pia carbohydrate ndio inachangia kwa sehemu kubwa katika mlo wako. Karibia nusu ya mlo wako mara nyingi huwa tunapendelea uwe carbohydrate kwa sababu unakupatia nguvu. Kwa hiyo carbohydrate ndio ile unakuta kuna sukari hii ambayo tunaita wanga na makapio mlo yote ni moja, ni sehemu ya carbohydrate. Na ili upate carbohydrate, vyanzo vyake kwa sehemu kubwa unakuta ni mahindi, mchele, ngano, uwele, mtama, ulezi na aina zote za viazi. Na utajikuta hizi ndio chakula tunachokula zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba tunahitaji kupata nguvu. Lakini pia mihogo, magimbi, ndizi, ukila asali kwa sababu ina sukari pia ni carbohydrate hiyo. Sukari nyingine yoyote hiyo ile ni carbohydrate, lakini na baadhi ya matunda pia yanakuwa yana carbohydrate ndani yake. Na ukweli ni kwamba ukikosa carbohydrates hauwezi kufanya chochote. Wewe fikiria kwamba uko pale ofisini haujala kwa muda mrefu, unakosa kabisa nguvu za kufanya kazi. Unaweza ukashindwa hata kunyanyua kalamu yako kufanya kazi, na ukiikosa utapata pia utapia mlo. Unapata utapia mlo na utajikuta kwamba huwezi kufanya mambo yako vizuri. Kwa hiyo carbohydrate ni muhimu sana katika mlo wetu na inatakiwa uwepo. Ukikosa carbohydrate huwezi kufanya chochote.